Naitwa Sarah Raphael Walwa, ni mratibu wa bima za kilimo wilaya Babati. Nipo katika shirika la ACRE AFRICA na leo tupo hapa kuwaletea vyama vya ushirika bima hii ya kilimo, ambako katika bima zetu hizi tuna bima sita, ambako kuna bima ya mseto, kuna bima ya eneo, kuna bima ya mifugo, kuna bima ya samaki na bima ya misitu.
Labda kwa ufupi hizo bima zikoje, condition zake kwa ujumla?
Tukianza na bima ya mabadiliko ya hali ya hewa, hii ni bima ambayo inahusisha kumfidia mkulima pale atapopatwa na majanga hususani yatokanayo na mabadiliko ya hali ya hewa kama mvua nyingi kupita kiasi, ukame na mvua chache ambayo itasababisha mmea kutokukua. Pia tukija kwenye bima ya misitu, hii bima ya misitu pia ipo kwa ajili ya kumfidia mkulima wa misitu au miti pale atakapopatwa na majanga kama vile msitu kuwaka moto. Na tukija kwenye bima mseto, hii ni bima mchanganyiko ambako itamfidia mkulima pale atakapopata majanga kama kuvamiwa na wadudu, moto.
Labda condition za kujiunga na hizi bima zikoje, labda vigezo kwa ujumla?
Vigezo kwa jumla ni uwe mkulima, unajishughulisha na kilimo au kama unajishughulisha hususan ndani ya hizi aina za bima tulizozitaja, na uwe tayari kuendana na masharti ya bima yetu au mkataba wa bima.
Tumezoea katika bima labda za vyombo vya moto insurance, utakuta unaambiwa kuna bima kubwa, kuna bima ndogo.
Ndio.
Labda kwa upande wenu mkoje pia kwenye madaraja?
Aha, kwa upande wetu pia bima zinatofautiana. Kwa mfano bima ya hali ya hewa ni ya kiwango kidogo. Kwa nini? Kwa sababu bima ya hali ya hewa inakuwa inafanyika kidigito, kwamba tunakuwa hatuhitaji kufika eneo hilo husika, bali tunakuwa tunajaza tu taarifa za mteja wetu kupitia simu au njia ya mtandao. Tukija kwa upande wa bima ya mseto, hiyo ina bei kidogo kwa sababu itahitaji tuweze kufika shambani kwa mkulima na tuwe tunaweza kumfuatilia kila hatua kuanzia upandaji, upaliliaji mpaka pale atapovuna. Na pia kuweza kuangalia mahala ambako shamba lake liko ili tuweze kujua risks au tuseme asilimia ngapi za uhatarishi zilizopo.
Tumeona mmetoa mafunzo kwa viongozi wa na wanachama wa AMCOS.
Ndio.
Labda nini lengo lenu kuwapa hawa na si kwa wananchi wakulima wengine kwa jumla?
Aha, tulishafanya na wakulima wa kawaida, ila kwa sasa tumehamia kwenye vyama vya AMCOS. Ili tuweze kufikia kwa urahisi, tumeona bora tuanze na viongozi au wawakilishi kutoka vyama vya ushirika vya mkoa wa Manyara. Hivyo, ili wao pia waweze kwenda watapokuwa katika vikao vyao vya vyama vya ushirika waweze kuwapa kionjo, ili pale sisi tutapofika itakuwa tayari wameshakuwa na yani wameshakuwa introduced kwenye kwamba kuna bima ya kilimo iko hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tutapofika tunaendeleza zaidi.
Kuna changamoto nyingi ambazo viongozi wa AMCOS walikuwa wanazungumza kwenye mikopo kwamba hawana imani, wanaona kama bima ni usanii. Labda wewe kwa sababu kwenye taasisi yenu hii na mnafanya hiyo huduma, unawaambia nini kwa ujumla?
Aha, ambacho ningependa kuambia ni kwamba wasiwe na hofu, waondoe hofu, na pia hata kama walishawahi kupatwa na majanga kutokana na kampuni za bima, wajue kutofautisha. Kuna wale ambao ni wa kweli na kuna ambao pia sio wa kweli. Ila pia tusiseme kwamba kwa sababu tulishawahi kupatwa na majanga kwamba hatukulipwa tutembee nayo hivyo hivyo. Hapana, tufanye tuone. Lengo sio kumfanya, lengo sio, lengo kubwa sana la kwetu ni kumsaidia mkulima pale atakapopata hasara aweze kuendelea na sio aachie pale pale kulima. Ni kama atakapopata hasara tutamrejeshea gharama zake, tukimrejeshea gharama zake ataweza msimu mwingine kuanza kilimo tena.
Mimi naitwa Evelyn Bona Israeli Malisa. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha Mlimani AMCOS Haraa, wilaya ya Babati, nani halmashauri ya Babati mjini.
Nashughulika zaidi na kilimo cha kahawa na migomba na mazao mengine ya mseto.
Naam, leo mmepewa elimu kuhusiana na bima ya kilimo, labda unazungumziaje kwa ufupi?
Hii bima ya kilimo ni nzuri. Huko nyuma ilirudisha wakulima nyuma sana, lakini kwa elimu iliyotoka leo hii ni mkombozi, ndio nzuri kwa sababu ya hali ya hewa inavyobadilika siku hizi, tabia nchi si nzuri, na kuwa na bima ya kilimo ni itasaidia sana mkulima aweze kujikwamua pale mahali ambapo angepata hasara akashindwa kuishi. Wako watu wengine wamelima hawakupata chochote kwa sababu ya tabia nchi, hali ya ukame. Mwaka jana wengi sana hawakuvuna, lakini wangekuwa na bima ikawalipa, wangeweza kupata chakula na hata maisha yakaendelea na watoto wakasoma.
Nini wito wako sasa kwa watu wengine ambao hawajafahamu siri ya kujiunga na bima ya kilimo kwa ujumla?
Wito wangu ni kwamba watu wasiogope chochote kile cha mwanzo kina matatizo yake. Mwanzo ni mgumu, lakini kwa hali inayokuja sasa hivi, penda tusipende, tunatakiwa tuwe na bima. Serikali sio wajinga kutuma hao watu waje wakaongea na sisi, kwa sababu wanaona mabadiliko ya hali ya hewa jinsi ilivyo, ni kweli inatuathiri, lakini kuwa na bima ni jambo la msingi, tena ni nzuri sana kwa mkulima.
Naitwa Abbas Famau, ni mwenyekiti wa Kaloleni AMCOS kwa maana ya Agriculture Marketing Cooperative Society ambayo iko Kiteto. Tumekuja hapa kwa ajili ya training ya mafunzo haya ya bima kwa ajili ya kilimo. Kumekuwa na changamoto kubwa hapo nyuma kwamba pamoja na kwamba bima ipo katika maeneo mengi sana, iko katika maeneo ya ajali, maeneo ya maisha, lakini katika eneo la kilimo ilikuwa bima si sana. Na hapo awali kulikuwa kuna bima, lakini ilikuwa kidogo ina changamoto zake katika usimamizi. Lakini mara hii tumeona kwamba hii kampuni iliyokuja inaweza kidogo ikaleta matumaini, kwa maana kwa namna walivyokuwa wanatuambia mkakati wao ni kwamba inawezekana wakulima wakanufaika zaidi, kwa sababu wakulima wengi wanalima, lakini kunakuwa hakuna usalama hasa katika ile sekta yao ya kilimo. Lakini utakapokuwa na bima, kwanza itakuwezesha wewe kuaminiwa hata na taasisi za fedha, lakini vile vile utakapokuwa na bima ni rahisi sana kulima kwa confidence sana, kwa maana unajua kabisa hata kama tutatokea janga, kwa mfano ajali, mafuriko, ukame, labda hata na wanyamapori. Sasa kwa namna ilivyokuwa imewekwa, inawezekana ikaja ikasaidia. Sasa mbali na hiyo kilimo, lakini hata mifugo vile vile inawezekana wakikatia bima inawezekana ikawa katika usalama zaidi, kwamba inapotokea kwamba kuna tatizo, basi mtu anaweza akarudi katika hali yake ya kawaida.
Tumeona ni AMCOS mmepewa haya mafunzo, labda kwa nyie kama AMCOS mnafikiaje jamii ambayo haipo katika vikundi vyenu vya AMCOS?
Kama tulivyosema kwamba shughuli zetu ni zile wanasema Agriculture Marketing Cooperative Society, kwa maana ni vyama ambavyo vinahusika na masuala ya kilimo na masoko. Kwa sababu hili swala linahusisha wanachama, sisi kama viongozi tuliokuja kwa niaba yao tutachukua haya tuliopewa na tutarudi kule kwa ajili ya kuwajengea uwezo kwanza wa ufahamu, lakini na kuzingatia yale mambo muhimu ambayo yatasababisha waweze kupata hiyo bima na kunufaika nayo. Kwa mfano, mwanachama atakapokuwa amejiunga katika bima, itamwezesha yeye kama tulivyosema kwamba shughuli zake ziwe katika usalama zaidi, kwa maana ya atakapokuwa kapata tatizo kama tulivyosema, inaweza ikamsaidia akaweza kupata, yani kurejeshewa ile hasara ambayo kaipata. Lakini vile vile kama tulivyosema, hii kampuni ya bima itamwezesha mwanachama kuweza kukopesheka kwa hizi taasisi za fedha. Lakini vile vile ukiwa katika bima itakufanya uweze kutandaa, kwa maana kwamba unakuwa na mawasiliano na watu ambao wanaweza kukufanya kwamba kilimo chako kiwe kina tija.